Kuna wale ambao wanasumbuliwa na ukimwi.
There are those people that are suffering from HIV.
Hawa ambao wanasumbuliwa na ukimwi,
To these that are HIV positive,
Mungu ananiambia mliutafuta huo ukimwi ninyi wenyewe
God says it's yourself that search for the HIV and got it
kwa sababu ya tabia ambazo mlizokuwa nazo,
because of the behavior that you once had.
na sasa mnaanza kutafuta msaada wa Mungu.
And then now you start seeking for the help of God.
Bwana akaniambia mtaingia toba ya siku 3
God said you shall repent for 3 days, for 12 hours.
kwa masaa 12. Mtakuwa mnatumia vitu vyepesi,
You're going to use lighting things.
kama ni uji, kama matunda, kama ni majimaji, kutumia vitu vyepesi kutokana na hali yako.
You're going to use lighter things like porridge, fruit to help yourself.
Kwa siku ngapi?
For 3 days.
Kwa siku 3, kwa masaa ngapi jamani?
For 12 hours.
Masaa 12. Ndipo Mungu ataingilia kati, ukimwi utaondoka.
If then God going to intervene and the HIV going to go, going to disappear.
Na siku ya Jumapili tutakapokuwa na ushuhuda hapa,
And on next Sunday when we have testimony here,
Mungu anaambia usimuonee aibu, uje na useme.
God said, do not feel shy or be ashamed. Come and testify.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale ambao wako kwenye mitandao watatuma jumbe zao.
And those that are watching via media, they're going to send their testimonies.
Ndipo nitakapomshukuru Mungu na kuomba ulinzi juu yako, na siku zote utakuwa mtu wa furaha na Mungu atakuondolea teso hilo.
Then I'm going to give glory to God, and you're going to be covered by the power of God, and you'll be a happy person.
Kama umeelewa sema amina.
If you understand, please say amen.
Asante sana.
Thank you.